Ni kikosi cha wageni Botswana ambao tunakwenda kuumana nao hii leo.
Tumeanza mchezo kipindi cha kwanza kwa kasi kidogo ya juu kuliko wapinzani wetu, ilitupa nafasi nzuri ya kutangulia kufunga goli la mapema ambalo lituongezea kujiamini na kuweza kwenda vizuri mpaka tunamaliza hafu ya kwanza. Hafu ya pili wenzetu walikuja kwa ajili ya kutaka kusawazisha goli. Tulilazimika kubadilisha kidogo taratibu wetu wa kucheza kwa kutoa mtu mmoja wa pembeni awe anaingia kusaidiana na Ajibu pale katikati, kitu ambacho kilitusaidia japo kilikuwa kinaonekana muda wote tunashambuliwa, lakini lengo letu lilikuwa kwanza kuhimili ile tempo walioingia nayo kipindi cha pili, lakini wakati huo huo tukijaribu kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Ni mechi yetu ya kwanza kwa mkusanyiko wa vijana. Naweza nikasema tumeanza sio vibaya sana, japo sio vizuri sana. Tunahitaji muda wa kutosha wa kuendelea kujijenga hasa kwenye eneo la kiungo, lakini wakati huo huo kuweza kupata sasa mfumo sahihi ambao utatuwezesha kushambulia muda mwingi, lakini wakati huo kuzuia kwa uhakika. Nachoweza kusema vijana wamecheza kadiri ya uwezo wao na kwa 85% wamefuata kile ambacho tumefanya mazoezi kwa siku 4, na ni nafasi yetu nyingine pia ya kuona tunaangalia timu yetu siku ya Jumanne kuona tutacheza vipi.
Nidhamu ni kweli, kwa sababu Watanzania wengi tuna nidhamu na nafikiri wachezaji wengine wote nao pia wana nidhamu. Japo mimi natoa wito kwao kwamba wanapopata nafasi za kutoka Tanzania kwenda kwenye ligi zingine wajaribu kuzitumia, sababu tumekuwa tukiona wachezaji wengi ambao wanaenda sehemu lakini wamekuwa wakirudi. Inaonyesha ni kwamba kana kwamba yani inakuwa kama vile hawalazimishi ile nafasi iweze kufanikiwa, wanaenda kwa kutumia kipaji chao. Unajua muda mwingine inatakiwa umalize kila ambacho ulichonacho ili kuweza nafasi kuipata. Tuwe tuna hitaji ya hiyo nafasi, na inapopatikana tuwe tunalazimisha kuwa huko. Isiwe rahisi tu mtu anaenda kwenye majaribio alafu anarudi. Iwe imeshindikana kwa kiasi cha mwisho kwamba 200% imeshashindikana ndio mtu arudi nyumbani kuja kujipanga, kwa sababu unaporudi nyumbani sio maana yake kwamba umefeli, unakuja kuanza tena moja. Sio lazima uende na ukafanikiwa moja kwa moja, inawezekana ukawa imekushinda na unarudi kujianza tena kwa ajili ya nafasi nyingine. Kwa hiyo nafasi inapopatikana walazimishe, ikishindikana kila mtu ataona kwamba kweli nafasi imeshindikana, lakini wahakikishe kwamba wamelazimisha mpaka hatua ya mwisho. Na imani hiyo kwamba hata kama haijaongeza kwa kiasi kikubwa, lakini kwa kiasi kidogo itakuwa imewavutia watu na kuona kwamba timu ya taifa inaweza ikashinda pia. Sababu ilikuwa mechi ndogo, ni mechi ya timu ya tunacheza na Botswana ambao walikaa wakachagua timu yao ya taifa, wachezaji ambao wanawaamini na wamekuja huku. Kwa hiyo mimi nafikiri tuheshimu wachezaji wetu kwa hichi ambacho wametupatia, kwa sababu wamepigana mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba tukiwa Tanzania hakuna baya ambalo linatokea, kwamba uwanja wa nyumbani tuutumie vizuri kila wakati tunapopata michezo kama hii ya kimataifa.
Na mwisho hapo kuongezea, ulisalimiana na yule mshabiki ambaye haoni, amekuja kushabikia timu ya taifa. Hiyo kwako unaionaje, na mtu ambaye haoni yani kaja uwanjani kushabikia timu na ameimba karibu dakika zote 90 kuliko hata mtu ambaye anaona?
Nikasema nimpongeze jamaa kwani ameonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kwamba kwa ulemavu ambao wanao, nafikiri wengi ni ngumu sana kuja sehemu kama hizi, lakini jamaa ameonyesha uzalendo na moyo wake umemtuma kwamba pamoja na kwamba haoni, lakini still anaweza kutusupport. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kama funzo kwa Watanzania wengine waweze kutusupport pia, kwa sababu kama mtu ambaye haoni anatusupport kwa moyo mmoja, nafikiri wengine wanaweza. Kwanza nianze kumpongeza Faridi kwa sababu hatua ambayo ameifikia ya kukubali kwenda kuanza sehemu ndogo ambayo leo unaweza kusema kwamba media za Tanzania hazimfuatilii au hazipati habari zake, na mara nyingi imekuwa kwamba hawatangazi habari zake. Ni jambo ambalo kama mwanajeshi ameamua kuacha vyote na kwenda kupigania maisha yake. Tumpongeze kwa hilo, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kumfuatilia na tutaona success zake zimefikia wapi. Lakini kwa sasa hivi ameamua kuachana na vyote na ameamua kwenda kupigania maisha yake. Kwa hiyo tumpongeze kwa hilo, ni mwanajeshi shupavu, naweza nikasema hivyo.